Naitwa Jovita Mlay, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Sasa Foundation linalofanya kazi katika mkoa wa Arusha likijikita katika kujenga uwezo wa wanawake kiuchumi. Pamoja na kujenga uwezo wa kiuchumi, tunaangalia pia maeneo ambayo yanakwaza mwanamke kusonga mbele kiuchumi, na maeneo hayo hasa ni katika masuala ya ukatili ambayo mara nyingi yanatokana kutokana na mfumo mzima wa maisha kiutamaduni. Lakini pia tunaangalia maisha ya mtoto wa kike ambaye baadaye atakuwa na kuwa mama, lakini anakuwa akiwa anapigika, na hivyo anapokuwa mama mtu mzima anakuwa tayari ana matatizo mengi yanayomkwaza kusonga mbele katika eneo hilo hilo la kiuchumi, kuangalia swala la elimu, mtoto huyu anapataje elimu, lakini pia mazingira yanayomzunguka, ana usalama kiasi gani, lakini pia watoto wa kiume anapocheza nao, nao wana fikra gani, na ili kuweza kuhakikisha jamii inakuwa ni jamii inayotambua haki ya mwanamke na kila mmoja katika jamii anachangia kusaidia mwanamke kukua katika mazingira ya amani, lakini mazingira ya kujiendeleza binafsi na pia kuendelea kama familia na kama jamii kwa ujumla. Katika kipindi cha COVID tulipata changamoto kubwa sana. Mimi binafsi nilikumbana na changamoto. Kwanza, siku ile kisa cha kwanza kinasomwa Tanzania ambacho kilikuwa ni Arusha. Nilikuwa na safiri, nilikuwa airport Kia. Kwa bahati nzuri, kile kisa kilivyotangazwa tu, mikutano mingi ilisimamishwa mara moja. Kwa hiyo mimi sikuendelea na safari, nilirudi nyumbani, lakini tayari nikawa na tafakari kwa sababu mazingira yaliyokuwepo airport Kia yalikuwa ya hofu. Kila mmoja aliyekuwa airport pale alikuwa na hofu sana. Kwa hiyo na mimi niliingiwa na hofu kutokana na hali halisi niliyoiona kwa watu. Narudi nyumbani nikiwaza hii hali ni itakuwa hivi hadi lini. Kwa hiyo najiwazia mimi binafsi, lakini nawaza nyumbani, lakini pia nawaza ofisi. Nilipofika nyumbani nilikuwa na wageni ndani ya nyumba yangu. Nilikuwa na wageni wa kutoka Denmark, watoto watatu wa kike, mabinti, na mmoja alikuwa mvulana. Pamoja na kwamba wale vijana walikuwa wameelezwa na wazazi, Afrika ni sehemu salama sana kwa ugonjwa, kwa hiyo wakae kwa amani, wala wasiwe na hofu wala wasiwe na uoga. Lakini baada tu ya kisa kutangazwa, nilikuta wale vijana wakizunguka nje wamejawa hofu, wanapiga simu, wazazi wanapiga simu. Ilikuwa ni tafrani moja kubwa sana. Kwa hiyo na mimi hofu yangu niliyotoka nayo airport, nimefika nyumbani saa 11, hofu ilizidi maradufu. Nilikaa nje, sikuweza kuingia ndani. Nikiwaangalia kwanza wale mabinti na yule kijana, jinsi wanavyohangaika, jinsi walivyokosa amani, mimi nimekosa amani, lakini natafakari maisha yatakuwaje. Hali ilikuwa ni ngumu sana. Mume wangu alivyorudi kazini, naye amerudi na hofu kutokana na kusikia pia hilo tangazo la Arusha. Lakini kilichotokea, mume wangu huwa na tatizo la pressure. Yeye alisema mimi kwa kweli sitaki kufikiria, ngoja niingie ndani nilale. Hakuna aliyewaza kuna chakula siku hiyo. Wale vijana kwa bahati nzuri wengine waliweza kupata usafiri siku ile ile, wazazi walihangaika, kila mmoja akajikuta ameshapata booking. Kwa hiyo kwa siku mbili wageni wote wamesharudi kwao. Lakini hofu pia niliyokuwa nayo baada ya kusikia yule wa kisa cha Arusha alikuwa ametoka nchi za ughaibuni, Denmark na Belgium na Sweden, mimi niliendelea pia kutafakari zaidi, kwa sababu wale wageni niliokuwa nao ndani walikuwa Ni mabinti na kijana na mvulana wa kizungu wa kutoka Denmark. Kwa hiyo nilibaki pia na hofu, je, wametuletea ugonjwa, wametuachia? Pamoja na kwamba wanaondoka. Kwa hiyo tulibaki na hofu wiki nzima. Ilikuwa ni kushangaa na kutafakari na kujiuliza nini cha kufanya. Hapakuwa na solution ya inayotoka kwenye vichwa vyetu. Ilikuwa ni hofu siku hadi siku. Lakini wiki yote hiyo niko nyumbani, sijaweza kwenda ofisini. Wafanyakazi ofisini wakawa wanajiuliza, madam inakuwaje, mbona haji ofisini? Kwa hiyo mimi nilikuwa nawasiliana nao kwa simu tu, nawapa moyo. Lakini na wao wanasema, madam, tunahitaji tukae tujadili, kwa sababu pia shule zimetangazwa kufungwa, tunafanyaje kwa sababu tunaendesha daycare. Nikawaambia nitakuja, ngojeni kwanza nitulie kichwa changu. Kwa hiyo baada ya wiki moja nilienda ofisini, tukakaa na staff, tukajiuliza cha kufanya. Wazazi wengine walikuwa wagumu kukaa na watoto wao, walikuwa wanawaleta tu kwa nguvu. Tukawaambia haitawezekana kwa sababu serikali imetangaza kufunga shule, na sisi pamoja na kwamba hawa ni watoto wadogo hatutaweza kukaa nao kwa sababu mazingira hatuna uhakika kama tuko salama. Kwa hiyo tulibidi tulazimishe. Wazazi wengi walikuwa wagumu sana, lakini baadaye ilibidi wakubaliane nasi. Lakini tukaendelea kutafakari tunafanyaje katika kazi zetu za kila siku, hasa za kujenga uwezo wa wanawake. Mara nyingi huwa tu ofisi wanawake huwa wanakuja. Kuna mwingine anakuja tu kuulizia jambo, kuna mwingine huwa anakuja kwa sababu huwa tumetoa nafasi ya wanawake kuja kubadilishana uzoefu wenyewe. Huwa pia wanakuja kutengeneza vitu vyao kama batiki. Tumewapa nafasi sehemu ya kufanya hivyo. Sasa tukawa tunatafakari, je, tuendelee kuacha waendelee kuja? Wasichana wa ofisini, kwa sababu wafanyakazi wa ofisini wengi ni vijana, walinipa moyo, wakaniambia, mama, mbona kwenye masoko watu hawajafunga? Mbona masoko watu wanaendelea? Mimi nadhani tusiwazuie sana, anayeweza kuja aje, lakini na sisi tuwe na tahadhari, tusikae mtindo wa kukaa mara kwa mara, kwa sababu na sisi huko hatujui kama tunaweza kuleta ofisini. Kwa hiyo tukajipangia kukaa mbalimbali ofisini, lakini muda mwingi pia tukawa tunafanyia kazi nyumbani. Lakini pia tukafuata masharti ya kutumia sabuni kama ilivyoelekezwa, kuosha mikono mara kwa mara, na tukaweza kuhamasisha vikundi vya wanawake kushona barakoa kwa ajili wanapoenda sokoni watumie. Lakini kwa kweli hilo wazo kwa wanawake halikuwa ni wazo kwao lenye tija. Waliona tu hayo mambo ya barakoa ni ya kwenu, hayatuhusu sisi. Kwa hiyo wanawake wa ofisini, wanawake wa vikundi waliendelea na maisha, ingawa maisha yao yalianza kuwa ya shida siku hadi siku. Shughuli nyingi mkoa wa Arusha zilifungwa kama mahoteli, shughuli za kijamii kama harusi, shughuli za kitalii zilisimama. Na mkoa wa Arusha ni mkoa ambao unategemea sana shughuli za kitalii. Kwa hiyo kuyumba kwa shughuli za kiutalii basi iliyumbisha sana uwezo wa jamii wa kununua chochote, hata kama ni mahitaji ya nyumbani. Kwa hiyo wana vikundi ambao walikuwa wanafanya biashara kama za mazao, mboga mboga, maziwa, walikwama sana kwa sababu walishindwa kuuza bidhaa kwa kiwango kile walichokuwa wanauza. Tayari vikundi ambavyo tunafanya mambo ya microfinance, yani kukopeshana na kuweka akiba, ilianza kuyumba kwa sababu urejeshaji ulianza kuyumba sana, kiasi kwamba ilibidi tukae tutafakari nini cha kufanya. Tulishindwa kulazimisha ambaye ameshindwa kulipa, kumlazimisha kulipa wakati ameshajieleza. Anauza tenga la nyanya ambalo alikuwa anauza siku mbili au tatu, anakaa nalo wiki mbili na zaidi ya nusu ya nyanya zinaoza.
Sasa mwanamke huyu namlazimisha alipe, arejeshe kwa hela ipi? Ilifika mahali hata zile ndoo, vifaa tulivyowasaidia kwa ajili ya kutumia masokoni, hawakuona haja kwa nini wazitumie, kwa sababu ni kama walikuwa wana hofu na familia zao kuhusu chakula, kuhusu maisha zaidi kuliko hata ugonjwa wa korona. Kwa hiyo hata ndoo, matumizi ya ndoo, matumizi ya sabuni, kunawa masokoni, kwa kweli wanawake wengi hawakuzingatia. Wengine walidiriki kutuambia, sawa, mmetuletea mandoo, lakini tunatakiwa tununue maji. Ndoo moja kununua shilingi 100, ni bora hiyo shilingi 100 mimi nikaitumia nyumbani kwangu, kwa sababu nakaa asubuhi mpaka jioni naweza kupata 500 tu. Sasa mimi nikipata 500 natoa 100 ya maji ili nini? Kwa hiyo hali ilikuwa ni ngumu sana. Kwa bahati nzuri ilibidi tuanze kuhamasishana na vikundi kwamba embu marejesho tusubiri kwanza, lakini pia tuangalie wenyewe kwa wenyewe waliozidiwa, na hasa wale wazee ambao walikuwa na watoto. Lakini pia kuna wamama ambao walikuwa ndio wana watoto wadogo zaidi, hawezi kuacha watoto wadogo, na hata ambao sio wadogo zaidi, watoto waliokuwa wamefunga shule walihitaji ulinzi nyumbani, na watoto wengi walionekana kuzurura sana. Kwa hiyo tulivyojadili kwenye vikundi, kila mwanamke alikuwa ni kulalamika, lakini pia wengine walikuwa wanakuja ofisini kutoa taarifa kwamba jirani yake au mwenzake amezidiwa zaidi, kwa sababu anaenda kuomba angalau unga na yeye mwenyewe hali yake ni mbaya. Kwa hiyo walikuwa wanafika ofisini kujaribu kuomba misaada. Ilibidi tuanze kuchangishana binafsi, ilibidi tuanze kutafuta marafiki, kuchangishana kidogo kidogo na kusaidia wale ambao kwa kweli walikuwa hali mbaya sana. Tulifanya hivyo, lakini pia tulijaribu kuongea na serikali za mitaa waweze kusaidia hasa kuzuia watoto walivyokuwa wanazurura. Ingawa serikali za mitaa tulikuwa tunajaribu kutembelea na kuongea nao, kulikuwa kidogo wengine wanaona sawa tuzuie, lakini mwingine anakuambia hii ni wajibu wa mzazi bwana, sisi tutatoka wapi? Lakini kwa bahati nzuri, hofu hiyo na hiyo shida, tulifika mahali tukapata nguvu kutoka Women Fund Tanzania ambao walitusaidia kiasi cha fedha, na ile tuliokuwa tukitapatapa tukaifanya rasmi, tukaitisha mikutano ya viongozi wa serikali za mitaa, wa kata hadi kamati ya ulinzi ya wilaya. Kwa kweli tuliona mabadiliko makubwa, kwa sababu ilikuwa ni mikutano ya siku nzima, siku tatu, tukijadili na kuulizana kwa nini tuendelee kuachia familia. Ingawa wakati huo tayari shule zilishafunguliwa, lakini tuliweza kuwezesha viongozi wa mitaa kutambua kwamba kipindi hicho walikuwa na wajibu wa kuangalia watoto, usalama wao. Lakini pia tuliweza kuanza kujiwekea mkakati wa kwamba sasa tufike mahali kila mmoja awe anamwangalia jirani yake, anaamkaje, anaendeleaje, anafanya nini. Kwa sababu tuna sasa foundation pia ina mtandao wa walezi ambao uko katika maeneo ya watu wanaoishi na kipato kidogo, ni maeneo kama 9 hivi ya mji wa Arusha. Sasa wale wana mtandao tulikuwa tunawasiliana zaidi kwa simu, kuelezana nini kinatokea huko. Wale watoto ambao tulikuwa ndio watoto wetu tunawalea, tunawaangalia, sasa wako nyumbani tunafanya nini? Kwa hiyo kulikuwa pia bado na kukumbushana kwa wanamtandao wenyewe kwa wenyewe. Baada ya kupata usaidizi kutoka Women Fund Tanzania, tuliweza pia kuwahusisha wale walezi wakaweza kukaa pamoja na kutafakari, lakini na kwenda mbele zaidi kuangalia, je, baada ya shule kufunguliwa kuna mtoto ameathirika? Je, kuna mama ameathirika zaidi? Tumewatambua wazazi walioathirika zaidi, hasa wamama wazee, wamama wajawazito. Tumeweza kuwatembelea na kuwapa misaada, Lakini pia wakati tunafanya mikutano, ilikuwa ndio sehemu rasmi ya viongozi wa serikali za mitaa waliweza kutambua familia ambazo ziliathirika sana na wakawasiliana na sisi. Tuliweza pia kwenda kuwatembelea kuhakikisha, yani kama vile kutathmini mazingira, na ndipo tulipoweza kutoa misaada kwa kadri tulivyowezeshwa na Women Fund Tanzania. Tumeweza kutoa misaada kwa familia zaidi ya 50. Na familia nyingine kama wanawake vijana, siku ya kupokea misaada walilia kabisa, kwa sababu hawakutarajia, walikuwa wameshakuwa hali mbaya, na wanawake hao vijana walikuwa ni wajane, walikuwa na watoto wadogo, hali ni ngumu, genge alilokuwa anategemea haliendi, ana mkopo. Kwa hiyo alikuwa ni kama mtu amekata tamaa ya maisha. Kwa hiyo baada ya kuwatembelea na kuwapa tena imani ya maisha, tayari tumekaa tena kama ofisi na vikundi vya wanawake kutafakari tufanye nini kwa ajili ya kufufua maisha ya hasa wale walioathirika zaidi. Hilo tumelifanya sana katika mji wa Arusha. Lakini pia Sasa Foundation imejenga uwezo wa vikundi vingi zaidi ya wanawake 600 katika wilaya ya Longido, katika wilaya ya Moshi vijijini na pia Babati, tukilenga wanawake wenye ulemavu lakini pia na wanawake wenye watoto walemavu. Sasa kule tulishindwa kwenda kwa sababu wakati wa corona hatukuwa na uwezo wa kusafiri kwenda kule. Hofu bado tulikuwa nazo, pamoja na kwamba tulikuwa tunaendelea kukutana na vikundi vya wanawake, lakini tulikuwa na hofu ya kusafiri muda mrefu kwenye gari tukiwa watatu wanne. Kwa hiyo hiyo hali pia ilifanya tukashindwa kufikia wale waliokuwa na uhitaji sana, hasa makundi ya pembezoni kama hao wanawake wenye ulemavu. Walikuwa wakipiga simu ofisini. Kama ilikuwa ni mtu amezidiwa sana, tunaweza kutuma tu hela kidogo kwa njia ya M-Pesa kusaidia mtu ambapo amekwama zaidi. Lakini wengine walikuwa wanaweza kuchangishana, anafunga safari, anakuja mpaka ofisi ya Sasa Foundation. Kama wanawake wa Longido waliweza kuja mpaka ofisini kuomba tusaidie, angalau tutafute mkopo kidogo wa kusaidia wale ambao wameathirika sana. Jambo ambalo tulijaribu kuchangishana kutoa msaada zaidi kuliko kutoa mikopo. Na hali hiyo baada ya kutokea hivyo na baada ya Women Fund Tanzania kutuwezesha, tumejaribu kuangalia jinsi ya kufanya kazi kwa karibu sana na serikali za mtaa. Sio kusaidia serikali za mtaa kazi zao, la asha, ni kusaidia serikali za mtaa kuratibu shughuli za kutambua haki ya mtoto, haki ya mwanamke, hasa walioko pembezoni, kutambua wanaoishi katika mazingira magumu zaidi. Kwa sababu baada ya kuanza hili zoezi la kusaidia, tumeweza kuunganika na wilaya, na mkuu wa wilaya ameomba kabisa tuendelee kufanya kwa eneo kubwa katika wilaya ya Arusha mjini, lakini tukiona pia sisi haja ya kupanua zaidi kwenda kwenye maeneo ambayo tumekuwa tukifanya, kusaidia kuratibu shughuli za kutambua watu wenye uhitaji. Katika kuratibu hayo maswala, sisi tutakuwa pia tunawezesha kujenga uwezo wa hawa wanawake kwa njia mbalimbali. Nimeeleza zaidi uzoefu wangu na hofu yangu kuhusiana na kazi, kuhusiana na wale wadau ambao ndio tunafanya nao kazi. Sasa naweza pia kutoa uzoefu wangu kidogo kuhusiana na maisha binafsi, maisha ya kijamii ambayo yalikumba hata hawa wanavikundi, yalikumba wafanyakazi wa ofisini, yalinikumba mimi binafsi na familia yangu na ndani ya familia pana zaidi, yani ndugu. Kwa kweli wakati wa kipindi cha COVID tulipata pia misukosuko, tulifiwa, nilifiwa na shemeji, mashemeji. Na kwa kweli hali ilikuwa ni tete sana. Unaenda kwenye msiba, mnatakiwa kwenda watu 10 tu kuzika, mnakwenda watu 10, Lakini unamwangalia mfiwa, yani mke mwenzangu aliyefiwa na mume, huwezi kumsogelea, analia, hakuna wa kumsupport. Ni mtu amefiwa na mume, yuko na watoto wamesimama, unaangalia hayo mazingira, unaumia kiasi kwamba hujui cha kufanya, yani hujui ufanye nini. Kwa hiyo hali ile ilitupa kwa kweli maisha ya hofu, maisha ya huzuni, maisha ya kukosa undugu, maisha ya kukosa wanajamii, na mazingira hayo yalipelekea hofu ikawa ni kubwa zaidi. Yaani unawaza ugonjwa, lakini unawaza hivi kweli jambo hili linatokea, mtu unaachwa, yani unaachwa peke yako, kwa sababu tumezoea unapokuwa na tatizo ndio watu wanakukimbilia, lakini ilikuwa sio hivyo. Unapatwa tatizo watu wanakukimbia. Hilo lilikuwa ni jambo baya sana katika maisha yangu, katika ukuaji wangu mpaka nimekuwa mtu mzima. Kwa kweli ni uzoefu ambao sitakaa niusahau. Ofisini pia tulikumbwa na tatizo la binti, naye alijisikia kuumwa. Kilichotokea ni kufukuzana haraka haraka, hatukuwa na njia nyingine. Kwa hiyo maisha ya kukimbizana na kukimbiana ndiyo ilitutawala. Baadaye, baada ya kupata elimu ya asili niseme, ya madawa ya kiasili kama malimao, sijui tangawizi, mpaka ikafika mahali sasa na yombo lililosemwa. Kila mtu anahangaika kupata hayo, na tunaambizana ofisini, hakikisha unatumia na kadhalika, ingawa tuliendelea pia kuzingatia kunawa mikono. Kwa kweli barakoa hailikuwa ni jambo kubwa sana tulilozingatia, kwa sababu tulikuwa tunakaa kwa nafasi ya kutosha. Lakini unapoenda sokoni unakuta wale hawajavaa, unajiuliza wewe unavaa, unajizuia usipate au unazuia usimwambukize yupi? Kwa sababu masoko yote kwa uzoefu wetu, ambapo ndio wateja wetu wengi walikuwepo, barakoa ilikuwa ni lugha tu ambayo walikuwa wanaisikia kwenye vyombo vya habari, lakini haikuwa ni maisha yao. Tunashukuru kwa kweli, baada ya kuanza matumizi ya madawa ya kienyeji ilianza kutoa hofu na tulianza kurudi katika maisha ya kawaida. Lakini ningependa pia kueleza jambo moja ambalo tunahitaji kulitambua. Baada ya watoto kufungua shule, watoto wamefungua shule, lakini tumepata taarifa, tumeletewa taarifa ofisini, kwa sababu baada ya kufanya mafunzo na kuwa na mtandao wa kufuatilia hali halisi ya wanawake, basi sasa foundation kwa kweli ni kama tumejizatiti na tumejiweka karibu zaidi na jamii, lakini na serikali za mtaa na wilaya. Kwa hiyo tumekuwa tukipigiwa simu jambo lolote linapoonekana sio la kawaida, tunaambiwa hebu jaribuni kufuatilia hali hiyo, kujua mtoto yuko wapi, kwa sababu kuna mtoto mmoja katika shule moja inasemekana mpaka sasa hivi hajaripoti, ni mtoto wa kike darasa la 7. Tuko kwenye utaratibu wa kumtafuta, hatujajua tutampata au hatutampata, kwa sababu ni kama wamehama kabisa kwenye eneo, lakini mtoto yuko darasa la 7. Lakini pia na dada mwingine ambaye kutokana na shule kufungwa, naye watoto wameibiwa na baba yao, lakini na huyu baba yuko vijijini na shule zimefunguliwa, lakini watoto bado hawajarudishwa shuleni. Mtandao wetu tulioanza ambao tumejikita kuhakikisha kwamba tunapambana na swala zima la ukatili na upatikanaji wa haki kwa mwanamke na mtoto wa kike na mtoto kwa ujumla. Tuko mbioni kuhakikisha wale watoto wanarudishwa ili waweze kurudi shule. Tunaendelea kutia msisitizo kwamba mashirika ambayo tunajenga uwezo wa wanawake hasa katika masuala ya kiuchumi, nadhani ni wakati mwafaka kutambua kwamba wanawake hawa ndio wanahitaji misaada ya mitaji, wanahitaji elimu, Lakini wanahitaji mfumo au mtandao utakao kuwepo tayari kwa ajili ya kuwasaidia mambo mengine yanapowakwaza. Mambo yanapowakwaza ndio kama hivi wakati wa COVID wamekwazika. Wakati wa majanga kama hata ya mafuriko, mtu anaweza vitu vyake vikazamishwa. Kwa hiyo atahitaji msaada, atahitaji mahali pa kupumulia. Kwa hiyo tujitahidi kuwa na mfumo ambao tutaweza kuwa na, niseme ni wakati wa hatari au wakati wa athari zinazotokea kuanzia ngazi binafsi, kwa sababu kama sisi tulikuwa hatuna hela ya kufanya chochote kusaidia wale wadau wetu walivyokwama. Tulianza kuhangaika kutapatapa kutafuta vihela huku na kule kwa ajili ya kusaidia wale ambao tuliona wako taabani sana. Lakini na sisi pia wenyewe tunahitaji kuwa na mfuko ambao utatufanya tusitetereke, tuendeleze ofisi lakini tuendeleze maisha yetu binafsi. Kwa hiyo kuwa na mfuko wa tahadhari ni jambo ambalo muhimu sana, tunahitaji kuwa nalo na tunahitaji kulikuza, kwa sababu huwezi jua ni wakati gani utakutana na janga. Sio tu kwako binafsi, inakuwa ni janga kubwa ambalo hutakuwa na pakurudia. Utakuta jirani yako naye ndio yuko hivyo hivyo, rafiki yako yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo utahitaji mahali ambapo kweli ni mahali pa kusaidia, ni mahali pa kukunyanyua tena na uweze kunyanyua wengine ambao wamekumbwa na majanga kwa upana zaidi. Ni mafunzo au ni funzo nililopata wakati wote wa kipindi hiki cha COVID, kuanzia mwanzo hadi kipindi ambacho tumeweza kupata usaidizi wa kufikia rasmi makundi yaliyokwazika sana kipindi hiki cha corona. Kwanza kabisa, funzo nililopata la kwanza ni kwamba jinsi janga linavyotokea na mapokeo hasa ya ngazi ya kitaifa yanaweza kuathiri sana ngazi ya jamii, au yanaweza, pamoja na kwamba janga ni kubwa, yanaweza yakafanya jamii ikabeba ule mzigo kwa ari, pamoja na kwamba ni tatizo, au na wao wakaacha lile janga bila kulibeba kufuatana na jinsi ambavyo muktadha umejitokeza. Nasema hivi kwa sababu kweli kile kisa kilivyotangazwa Arusha na haraka, hakuna mikutano, hakuna chochote, na huyu mtu katoka nje, ilikuwa ni hamaki mbaya sana. Hamaki ambayo kwanza mimi yule aliyetangazwa nilikuwa namfahamu. Kwa hiyo tayari niliathirika mara mbili, na Mwanza dada namfahamu, lakini nina wageni waliotoka huko huko ndani ya nyumba yangu. Halafu tunaambiwa sasa hivi ni kufungiwa, na lile eneo alilokwenda haraka likafungiwa. Ilikuwa ni jambo ambalo tunatakiwa kwa kweli kuwa hata na kamati ya vitu kama hivi kabla ya kutangazwa haraka kitaifa, hata katika ngazi ya jamii. Hebu kwanza watu wachache watafakari ndani, alafu waseme tunavyopeleka jambo hili. Mimi najua ndani ya jamii hata msiba ukitokea watu wanajipanga jinsi ya kwenda kumwambia mtu au kumwambia yule aliyefiwa. Wanajipanga, hawatangazi tu akakutana nalo pap, hapana. Kwa hiyo nadhani katika ngazi zote tunatakiwa tu tunajipanga. Lakini pia niseme ilinipa kujifunza tunatakiwa kuwa tayari na kuanzisha mifuko ya tahadhari. Mifuko tunasema ni risk, ujiandae kwa any risk inayoweza kutokea katika maisha yako. Kwa hiyo kuwa na mfuko ni moja, lakini pia kuwa na uharaka wa kuitana na fulani na fulani kwa sababu ya umoja wenu ni jambo muhimu sana kwa ajili ya kutafakari a way forward, yani tufanye nini jambo hili limetokea, badala ya mtu kukimbia ndani na kujifungia na hofu inazidi kutawala, pressure inaweza ikakuondoa. Kwa hiyo nahisi wana mashirika Wanaharakati tunaofanya utetezi, tunaojenga uwezo wa jamii, tunaofanya chochote, tuweze katika ngazi yote ulioko kuwa na marafiki zako wawili watatu, jambo likitokea muitane haraka na kuelezana, yaani kuwa na kanguvu ka pamoja katika ngazi ndogo kwanza, halafu mnaanza kutandaa taratibu na kujenga nguvu za pamoja kubwa na pana zaidi. Kama hivi sasa hivi wakurugenzi tunavyoongea, nadhani ni moja ya mtandao ambao tuliweza kufanya mijadala, tuliweza kubadilishana uzoefu, pamoja na kwamba majanga yalitokea, lakini uzoefu wetu umetusaidia pia kujitambua zaidi na kujua nini cha kufanya zaidi. Ujenzi wa nguvu za pamoja ni jambo muhimu sana, lakini ndio tujipange kutambua ngazi mbalimbali za nguvu za pamoja, kuanzia ngazi binafsi ya familia, ngazi ya ndugu, ngazi ya jamii, ndani ya ofisi. Ndani ya ofisi mnaweza kuitana wawili watatu, hivyo hivyo mkapeana nguvu. Na imagine jinsi wale mabinti wa ofisini walivyokuwa wananipa moyo na kuniambia mbona wamama ofisini wanafanya hivi, wamama wa masokoni wanaendelea hivi. Ile tayari ilikuwa ni kunipa mimi moyo, ambapo mimi nilichukulia ni hamaki na kujificha ndani. Kwa hiyo ni swala zima la kutambua tu ni nani uwe naye wakati gani unawasiliana naye, kujenga mahusiano ya karibu ya mawasiliano ya mara kwa mara. Ningependa kuwashukuru sana Rida Online TV kwa juhudi zao za kutafuta sauti za wanawake viongozi, hasa wakurugenzi, watendaji wa mashirika ambayo yanajihusisha na kujenga uwezo wa wanawake, lakini pia kutetea haki za wanawake, kwa sababu ni kipindi ambacho viongozi hawa wametapatapa sana, na kwa kutoa sauti kama hizi kwa kweli zimetufariji. Kwanza sio tu zimetufariji kwa kuongea, lakini nimejifunza mengi sana kwa kusikiliza wenzangu, lakini pia ilinipa ahueni na hamasa kusikia wenzangu pia walifanya nini. Kwa hiyo nadhani ni juhudi ambazo zinatakiwa kila mmoja wetu achukue, kila mmoja kwa nafasi yake, sio lazima tu kwa kurekodi, hapana, ila kutafutana wakati wa majanga kama huu na kuulizana, jamani, unaendeleaje? Unafanya nini? Umekwamaje? Angalau ukasikilizwa tu, nadhani ni njia mojawapo nzuri sana ya kucancel moyo ulioumia, moyo uliopondeka. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube Rida TV Online na kushare video zetu katika mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Twitter na Instagram.